Na tukasema mikutano hii ya hadhara tunakwenda kuwaambia yale yaliyofanyika kwenye kata yao, na tumekuwa tukifanya hivyo tangu nilipoanza ziara hii na kamati yangu ya siasa. Nimeona mambo yaliyofanyika kwenye kata ni mengi sana, na kila kata tukienda hatukosi mambo ya kusema. Kila diwani ukimleta hapa asimame azungumze, anakuambia mambo yaliyofanyika kwenye kata hiyo. Hapa leo niko na makatibu wangu wa chama hapa, nimewaona wakisimama hapa watakwambia mambo yaliyofanyika kwenye kata zao, na wengine nishapita, wengine bado naendelea na ziara hii. Sasa ndugu zangu, nitawaambia mambo yaliyofanyika kwenye kata hii ya Sisimba, lakini pia nitawaambia mambo makubwa yanayoendelea kufanyika kimkakati ndani ya jiji la Mbeya. Fedha nyingi za kimaendeleo zinaendelea kutumwa kuletwa hapa ndani ya jiji la Mbeya, na sisi kama chama kazi yetu ni kuzisimamia, ni kuwaelekeza wale ambao tumewakabidhi ilani yetu ya CCM, ambao huku chini kuna wenyeviti wa mitaa, hapa katikati kuna mheshimiwa diwani, hapa kuna mheshimiwa mbunge, naye tulimpa ilani katekeleze haya, naye tunaona namna ambavyo wanaendelea kukimbizana kutekeleza kwenye kata zote 36 ndani ya jiji la Mbeya. Lakini kuna mheshimiwa rais, yeye ambaye ni mwenyekiti wa chama hiki cha Mapinduzi, lakini ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye wana Mbeya tumependelewa sana, mabilioni mengi ya fedha yanaendelea kushuka ndani ya jiji la Mbeya. Ndugu zangu, nianze kwa kuambia hapa kwenye kata yenu ya Sisimba kuna barabara pale, barabara ya maktaba, zaidi ya milioni 105 zimeshuka pale kwenye barabara. Barabara inaendelea. CCM oye! Uongo kweli? Maana haya ni mambo ambayo yamefanyika ndani ya kata hii ya Sisimba, sio mambo yaliyofanyika Nonde wala Ghana. Huko tumeshapita kwingine, tumewaambia yaliyofanyika huko kwao. Lakini ndugu zangu, kama hiyo haitoshi, kuna mradi wa City Park. Ule mradi ni mradi unaochukua bilioni 10. Bilioni 10 zinashuka pale. Mradi wa City Park ni mradi ambao upo kwenye kata yenu ya Sisimba. Hapa nilikuwa nazungumza habari ya barabara, lakini nilikuwa nazungumza habari ya zahanati, vituo vya afya na kadhalika. Na hapa nyewe mlikuwa mna changamoto kwa muda mrefu, lakini changamoto hii nafikiri ni mkakati na mipango iliyopangwa, mkaja mkaleta, mkaona nyewe ni changamoto kwenu kwamba kuna gari ziliondolewa hapa, gari za Tunduma, gari za Chunya na maeneo mengine. Ni kweli jiji la Mbeya linaenda kujenga stendi kubwa sana ya kisasa, iko pale airport ya zamani. Stendi hii itachukua mabilioni mengi ya fedha, stendi kubwa ya kisasa. Lakini tunapoendelea kujenga stendi kubwa ya kisasa, hatuwezi kuhamisha mji wote ukaenda sehemu moja. Lazima kila eneo liwe lina maendeleo yake. Kienda miji ya wenzetu unakuta hapa stendi ipo ya Magufuli, ukienda pale inajengwa stendi nyingine Ubungo, ukienda huku inajengwa nyingine Mbezi, ikienda nyingine. Kwa hiyo zinajengwa maeneo mengi. Ukienda Dodoma kuna stendi ya Dodoma pale ya mabasi, lakini ukija huku kuna stendi nyingine. Kwa hiyo miji inatanuka, inatakiwa kote iendelee. CCM oye! Na kimekuwa ni kilio chenu cha muda mrefu kwamba mmetunyang'anya mabasi yote ndani ya stendi kuu. Tumekaa na viongozi wenu. Kuna kiongozi wenu mmoja anaitwa Chura hapa kwa jina la utani, si yupo? Chura amekuja na kamati yake zaidi ya mara tatu, mara nne mpaka mara tano kwenye chama kuja kuomba kwamba mwenyekiti, tumekuwa na changamoto, watu wanafunga biashara, magari yote yanaondoka. Changamoto hii tukaisikia, serikali imeisikia kwamba sawa, pamoja na kwamba kule kunaendelea, lakini huku sasa tumekubaliana gari za Tunduma kuanzia tarehe 1 zirudi hapa stendi kuu. Na tunajua stendi hii inabeba watu wengi kutoka maeneo mbalimbali pia, sio hapa Sisimba peke yake. Kwa na wenyewe waendelee kunufaika na kule nao waendelee kunufaika kadiri itakavyo kuwa imepangwa. Kwa ndugu zangu, msiwe na wasiwasi, mambo mazuri yanaendelea kuwepo ndani ya jiji letu la Mbeya, lakini hususani kwenye kata hii ya Sisimba. Kwa sisi kama chama tumesikiliza kilio chenu na tumekaa tumekubaliana kwamba gari za Tunduma kuanzia tarehe 1 Zije zianze kuingia huku stendi. CCM oye! Hapo vipi? Haya. Sasa baada ya kusema hayo, na nimeona makofi mengi. Hayo makofi ni ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Hayo makofi mengi mliopiga kwa kurudisha gari za Tunduma ni ya Dr. Tulia Ackson, mbunge wetu wa jiji la Mbeya, naye ameendelea kusikiliza changamoto zenu na kuzitatua. Na hayo makofi mliopiga ni ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa Homera. Mheshimiwa Homera alikaa kikao hiki naye akakubaliana kwamba kweli hayo makofi mnaopiga mkuu wa wilaya yumo. Sisi kama chama tumekuja kuwaambia Mheshimiwa diwani yumo, ana nguvu yake, ametusumbua sana kwenye vikao vyote. Kila kikao madiwani hao wawili wakina mama wakisimama kwenye halmashauri kuu ya wilaya wanasema mwenyekiti stendi, mwenyekiti stendi. Lakini kiongozi wenu pia wa stendi ambaye ni kati ya viongozi wenu, naamini hivyo kwa sababu amekuja mara nyingi, nimemtaja hapa Chura kwa jina la utani, naye amekuwa ni sehemu ya watu ambao anaitwa David, naye amekuwa sehemu ya watu ambao wamepambana sana kuhusiana na jambo hili. Kwa hiyo mna viongozi ambao kwa kweli wanawapambania wana stendi kwa umoja wenu, kwa chama chenu. Sasa baada
Nitumie nafasi hii kuwashukuru uongozi wa stendi kwa namna mlivyoshirikiana na chama kuweza kuturudishia magari ya Tunduma. Hii ni stendi ya mkoa na magari yote yanayotoka mkoani, mikoani, maana yake hii ndiyo stendi ya mkoa. Tunaomba chama mtusimamie hilo. Tunawashukuru sana. Lakini pamoja na kuwashukuru ninyi, nimshukuru mkuu wa jeshi la polisi kituo hiki cha stendi, anatulea vizuri sana huyu ndugu yetu. Tukienda tuna mapungufu anatuonya, hatuchukulii kama vile washtakiwa, anatuchukulia kama vile watoto wake, anatulea vizuri. Nimekwenda mara kadhaa pale ikiwa pana ugomvi fulani wa vijana, lakini unaona nashauri kama mzazi. Kwa hivyo ninaomba nirudi kwenye hoja ya msingi. Ukishukuru, lakini kama pana jambo la kushauri, ushauri. Ndugu yangu Comrade Humphrey, nakushukuru sana leo kubahatika na mimi kukuona, maana huwa tunasikia tu mwenyekiti wa CCM wilaya, lakini bahati mbaya pengine hatujaliwi kukutana. Ni kijana mdogo ambaye una uwezo mkubwa wa kuzungumza. Naomba nitumie nafasi hii kwa dhati ya moyo wangu, na naamini pamoja na wananchi wenzangu, ziko kero ambazo mimi binafsi naziona.
Naamini tarehe 1 tutaona magari hapa, si ndio? Yaani tunatarajia tarehe 1 ngonjera na kila kitu ndani ya stendi kuu. Tarehe 1 magari tunapenda tuone hapa. Kiongozi Mheshimiwa Humphrey Nsomba, kwanza nakushukuru sana kwa ujio wako kuja ndani ya stendi kuu na uongozi wote, katibu mwenezi, makatibu wa kata, mwenyekiti wa kata mzee Mwamtobe, hongera sana mzee. Tumekuja sana ofisini kwako, ulishupalia sana hili jambo, natupenda sana. Jamani, tumpigie makofi mzee wetu Mwamtobe. Kwa mimi kama mwenyekiti ndani ya stendi kuu, kwanza nawapeni hongera wananchi wa ndani ya stendi kuu. Alafu pili nawapeni pole wafanyabiashara. Mmefunga maduka yenu, mmeporwa vibanda, tabu nyingi, misukosuko mingi. Kodi zimekuwa ni kubwa, biashara hamna. Kwa kweli hapana. Kama ulivyoongea mwenyekiti wetu kwa mkoa unaelemea sehemu moja. Yaani maendeleo ya mkoa yanaelemea sehemu moja. Ni jambo ambalo sio na sio sera ya CCM. Si ndio mwenyekiti? Sio sera ya CCM. CCM ni kuwapenda wananchi wote wa kila pande zote. Sasa tunaona mambo yote Mwanjelwa. Morodi akitaka kuja kuleta mpunga huko anaambiwa mpaka kibali. Madaraja hayo yanapitisha tani 30. Leo tunaambiwa lori lije huku Mwalalika lije na kibali. Wananchi mpo jamani? Kwa hiyo ni mambo ambayo yanagusa wananchi. Kwa hiyo Mbeya inakufa. Imehamishwa machinjioni, tumeona pale ilipo saizi imezungukwa. Na wakati hapa ng'ambo ongeza kuweka taa wigo. Wanakaa wigo watu hawaingii, mlinzi anakaa mlangoni. Kazi inaendelea, si ndio jamani? Mbona ilipohamia saizi imezungukwa na mji?
Kwa hiyo naomba jamani, viongozi wa CCM, Humphrey Msomba, hili ni jukumu ambalo kuliangalia sana. Kugawa mji ni kuigawa CCM na kuleta makundi ndani ya chama. Sababu unapokuwa watu wengine wanatabika, wengine wananemeka, wanaanza kukimbia, naona huku baba hayupo, tumtafute baba mwingine, si ndio jamani? Lakini naamini CCM anaweza kulea. Yaani CCM anaweza kulea watu wote, uwezo huo mnao, si ndio? Basi naomba kwa hilo nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda ili siku ya tarehe 1 tuyaone mabasi ndani ya stendi kuu.